Sawa, na nimekuuliza kuhusiana na issue nzima ya proposal Mwijaku. Mlikaa masaa mawili mnaijadili proposal Mwijaku.
Mwijaku huwa analeta proposal nyingi, sio moja. Na ndani ya mwezi alishaleta proposal zaidi ya 3-4. Kuna moja alileta ndio ilikuwa nzuri ambayo ilibidi kama management tukae, na hakuwahi kuniambia niiongelee, lakini alikuwa anaongelea biashara yake ambayo anataka kuiattach na Vunja Bei, lakini anataka kusaidia jamii. Sasa nadhani yeye ataielezea zaidi kwa sababu hajawahi kuniruhusu. Ila ninachojua ni kwamba yeye amesema yeye ni kipenzi cha Watanzania.
Okay.
Kwa hiyo na biashara yake ilivyokaa inafanana na yeye kuwa kipenzi cha Watanzania. Kwa hiyo yeye atakuja kuintroduce baadaye, lakini sisi tumeona iko sawa.
Sawa, mara nyingi tunapitia pitia sana kwenye ya Twitter, Instagram, kuna zile tweets zako ambazo mara nyingi huwa una tweet na zinaenda viral sana. Watu hasa jinsia ya kwetu wanaume wamekuwa wanakuattack sana namna ambavyo pia unaandika yale maneno yako kwamba mwanaume anapaswa kumpa hela mwanamke na nini. Lengo lako hasa huwaga ni lini? Kwa sababu wakati mwingine watu huwaga wanakuattack, wanakumind jinsi ambavyo unavyoandika na vitu kama hivyo. Labda wakati mwingine why haikudisappoint kuandika vitu kama hivyo?
Amna, unajua mimi tayari ninafahamika. Inaweza kuwa sio sana, lakini kwa kiasi fulani. Kuandikwa vibaya, kuwa attacked ni vitu ambavyo tumezoea. Kama ushaona hata wasanii wao wana attack, hata watu maarufu wengine wanakuwa sometimes wanakuwa attack kwamba hey, kwa nini? Wanasema kipimo cha mtu kuwa matured lazima unakubali kuwa wengine wana uwezo wa kufikiri. The way ambavyo mimi nafikiri, kuna wengine wanaona ni sana, kuna wengine wanaona sio sawa. Kwa hiyo unapokea kwamba hawa ndio wanafikiria hivi. Tofauti ni yale mapokezi. Kuna mwingine anapokea kwa jazba. Kuna mwingine anapokea afu anakuja na argue, mimi naona hii sio sahihi. Lakini kitu ambacho mimi nakisimamia ni kitu ambacho kimeandikwa hata kwenye vitabu vya dini ambacho nafikiria kiko right. Kwa sababu wewe una mwanamke, si ndio? Tukikuuliza kati ya shangazi yako na girlfriend wako, yupi umempa hela nyingi mwaka huu? Atakuwa nani? Si una mashangazi una wajomba, yupi ulimpa hela nyingi mwaka huu? Piga hesabu, alafu utaona huwa naongea ukweli au naongea uongo. Lakini Biblia, sisi kwa mfano Kristo, Biblia inasema kwamba mwanaume ni provider and protector. Yaani yeye anakulinda alafu pia anakutunza. Provider manake ndio hivyo, una provide, unatoa hela. Sasa ku provide unataka ufanyeje? Si kutoa mzigo. Kwa hiyo mimi naongea vitu ambavyo ni mzigo tu, au uongo Bigi?
Kwa hiyo mara nyingi na wewe kwa hiyo Vunja Bei mara nyingi na wewe unatoa mizigo pia kwa girlfriend wako.
Bigi anatoa mizigo. Kwa hiyo mizigo Bigi kwa sasa unapokuwa una mahusiano, inakuwa mahusiano sasa yanaendaje? Yaani sasa unasema mtu anakuwa yuko hai afu hana damu. Haiwezekani, mahusiano lazima kidogo mzigo lazima uongee. Kwa hiyo sasa tofauti yangu na kitu ambacho labda watu huwa wananielewa vibaya. Mimi nikisema watu watoe mzigo simaanishi kwamba utoe mzigo ambao huna uwezo nao. Sasa ndio maana ni bora ukamdate mtu wa aina yako, mtu wa type yako, mtu wa level yako. Sasa kama wewe una level ya kawaida unaenda kudate mtu mwenye CC 8,000, hutamweza. Si ndio?
Okay, sawa. Hapo hapo juzi kati Mwijaku pia alifanya press, akazungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambayo pia tulimuuliza kwamba Vunja Bei amedai kwamba mwezi wa 9 anafunga ndoa, yani anafanya harusi. Mwijaku akasema haiwezekani, Vunja Bei hawezi kuoa. Alikosa bahati. Tukamuuliza bahati ni kwa ameikosa bahati kwa nani? Akamtaja dada yake Hamisa Mobetto.
Labda angemuoa dadangu.
Nadhani hiyo clip ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii.
Niliona.
Ehe, uliona sawa. Labda take yako ikoje?
Sasa yeye anavyofikiri na anavyoona ndivyo hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi comment kwenye lolote kwa sababu Mwijaku huwa nishawahi kuandika siku moja na caption kwamba Mwijaku yeye huwa ana the way anavyofikiria tofauti na watu wengine. Mimi nimekaa sana Mwijaku. The way anavyofikiria yeye huwa ni tofauti na wanavyofikiria watu wengine wengi. Kwa hiyo ni maoni yake hiyo, namwacha awe huru. Yep.
Okay. Sawa.
Okay. Kingine pia nahisi umenikumbusha kitu Roger. Tulipiga story na Mwijaku of course vitu vingi tulizungumza sana kwa sababu pia ni mtu wa karibu na wewe sana. Tulijaribu kumuuliza waga na design kwamba unajua sisi hatuna labda Forbes ya kutupa list ya watu wenye hela, si ndio bwana? Sasa sisi tulijaribu kwenda kwa engo ile labda yeye anavyoona kwa sababu yeye ni mtu wa karibu sana na wewe na vitu kama hivyo. Alikukataa kwa engo kwamba wewe anasema ni mkono mzito sana. Sasa sijui alikataa kwa sababu ya mkono mzito au alikataa ni ukweli.
Na amekumention ni moja kati ya wafanyabiashara wenye mpunga mrefu.
No.
Nadhani ile clip uliiona.
No, alisema tatizo, tulimuuliza kwamba labda yes, labda tatizo yeah.
Alijichanganya sasa. Sasa unaona huko anaongea huko tena baadaye anaongea huko, na alipotoka pale alikuja kwangu. Alikuja kwa uongo Bigi.
Tuliona mpaka amepost.
Alikuja kutubu.
Labda tu.
Alikuja. Na angalia hata kuna picha moja ameposti siku ile ile mtoto kana interview amevaa kanzu, si ndio?
Umekaa naye na kavaa ile ile.
Na akaja kunifuata tukaangalia naye mpira na akaokota. Siku hiyo hiyo akachukua na mzigo. Alikuja kutubu.
Okay.
Yeah, lakini
Na swali lilikuwa ni kwamba yeye anavyohisi labda vijana, unajua nyie mna inspire vijana wengi sana kutafuta hela.
yeah.
Ya sio msanii na nini, lakini sisi tulimuuliza kulingana wewe, kulinganisha wewe na Diamond ambaye ni msanii. Yeye anahisi nani mwenye mpunga mrefu? Akafikiria, akaona, akasema tatizo la Fred ana mkono mzito sana. Sasa sijui labda alikuwa anaongelea kwa sababu labda humpi hela, anaweza kapiga simu 10 unaomba laki.
Aliomba laki akasema anapiga simu.
Hapana, unajua ilivyo, ngoja nikwambie. Kwa nini unafikiri alinitafuta baada ya hapo? Mwijaku tulipishana siku moja kabla. Nilimpa kazi afanye na nikamwambia ukishamaliza kufanya kazi utakuja kuchukua mzigo. Akaniambia fresh. Yeye akanipigia simu anataka mzigo kabla hajafanya kazi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia sasa Bigi shahidi huyu hapa. Nikamwambia wewe Mwijaku kufanya kazi yangu, mzigo upo, sishakwambia hiyo haina shida. Kutana na mhasibu pale utapata mzigo wako. Sasa mimi nakumbuka ile siku sisi tulikuwa Tanga, tumezindua duka Tanga. Kwa hiyo zile mishemishe za Tanga nadhani hata nyinyi mlikuwepo. Mimi pale nilikuwa siokoti simu. Simu nilikuwa nimeiacha kwenye gari na dereva. Kwa hiyo wakati zile mishemishe zinaenda nilikuja kukuta missed call za Mwijaku karibu 46. Unaona? Sasa kuziona zile missed call nikasema huyu nikirudi da ndaongea naye, lakini usiku nilimpigia. Bwana Mwijaku vipi na kwaje nini nini fresh, akaniambia kuna ule mzigo tulikubaliana ile kazi nini. Nikamwambia sasa hujafanya kazi nakupaje hela? Sisi tulikubaliana kufanya kazi ndio nikupe hela. Akaniambia kuna changamoto kalitokea na nini, lakini haina noma nilikasolve, sasa tunafanyaje? Nikamwambia fresh, mimi narudi da basi tuonane. Akaniambia poa. Kama unakumbuka tulipotoka Tanga nyinyi mlifanya interview siku inayofuata.
Kesho yake.
Sasa ile kesho yake mimi na yeye tunataka tuonane mchana.
Si tulienda asubuhi.
Nyinyi mkaenda asubuhi kukutana naye. Sasa mmeenda asubuhi kukutana naye ndo ana hasira za jana. Kwa hiyo ndio bwana akabomoa.
Okay, sawa.
Lakini alipotoka kwenye interview alikuja na akaja akavuta na mzigo wake.
Akaja.
Na ile kazi nikwambie sasa hajaifanya mpaka leo.
Na alikuwa anaomba laki kweli?
Amount.
Yeah.
Yeye alitolea tu mfano. Kazi aliyofanya ilikuwa kubwa, ni ilikuwa karibu milioni 3. Lakini yeye alikuwa anasema anataka kuna hiyo hela yote nimtolee tu si kiasi gani kidogo sina nini. Sasa mahusiano yangu mimi na Mwijaku ni tofauti na hata na kazi, tuna ushikaji zaidi. Kwa hiyo huwa kuna muda mwingine tukiingia kwenye kazi simpi hela mpaka amalize kazi. Kwa sababu Mwijaku yeye anaamini ananiweza. Kwa hiyo najua anaweza akafanya kazi nyingine akaacha yangu.
Okay, sawa. Kwenye pita pita zetu kwenye zile peji za umbea kidogo tumekutana na, I mean ilikuwa ni screenshot ile lilisachiwa jina lako kwenye peji ya Mheshimiwa Jokate. Na upande huu pia na wewe ukasachiwa jina lako kama halipo, kama amekuunfollow na wewe umeunfollow. Na kuna story pia nimeisikia leo asubuhi kwamba umechezea mpaka block BFF. Shida nini hapa?
Block unajuaje kama nimecheza? Kwa sababu mimi na yeye tu ndo tunaona. Yeye ndo akiblock anaona huyu ameblokiwa na mimi naona. Mtu wa pembeni hawezi kuona.
Nimeona kama umeblock
Hapana, mimi yule ni BFF wangu, hawezi kuniblock maisha.
na ile kama amekuunfollow.
Yule ni afu ni rafiki yangu. Hapana, yule kuna kipindi walihack account yangu. Walipo hack account yangu wakawa wanawapigia simu watu wanawaomba hela. Yaani kama mtu anakucheki wewe haraka haraka bwana DM anakucheki, ukimjibu anakuambia haraka haraka bwana simu sio imepotea, nimefungua account ya nani kwa mtu, naomba nitumie hela kwa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, mmoja kati ya watu walikuwa wanawasumbua alikuwa na yeye ni mmoja wapo, na watu wengi tu walikuwa wanasumbuliwa. Sijui hata mabigili kukuta. Walisumbua watu wengi walivyoihack account yangu. Sema mimi sikutangaza kama account wameichukua. Kwa hiyo pale ilichotokea ni kwamba nikawa naambia watu wangu muiblock ile account ya Vunja Bei. Watu wakawa na iblock wengi tu kwamba iblock huwa anasumbua, iblock wakati inatafutwa. Ilipopatikana, kwa sababu ilipotea kama siku mbili tatu hivi, ilipopatikana tu kuna watu ambao walikuwa wameniblock wakawa sasa hawajani unblock. Mmoja wapo akiwa mheshimiwa nadhani, naye alikuwa hajani unblock. Sasa sijui ilikuwaje watu pale ndio tukakutana na mimi kwenye mtandao iko hivyo, lakini ukiangalia simu yangu iko wapi?
Tajiri, jana tumekutana kwenye mitandao ya kijamii, posti ya Aristote mzee wa vikao ameposti picha yako, na hii si kipindi mnaenda kutia saini, sorry.
Anaenda kutia saini na Simba mkataba ule wa bilioni 2 Mlimani City pale. Ameposti ile picha mkiwa na CEO wa Simba, Manara, yeye, Professor J na wewe. Ameandika kipindi hicho niko karibu na tajiri kabla ya machawa Vunja Bei hawajaniloga. Hii wa too much money. Yes, too much money hawajaniloga. Aliongea alafu chini ukaja ukacomment ukacheka sana pale, hujaandika chochote. Hii Aristotle inawezekana inamtafuna sana. Imekuwaje labda umempunguza na vitu kama hivyo mpaka aandike hivyo?
Amna, unajua sisi mjini huwa tuna lugha zetu za kimjini. Na kuna kitu kimoja mjini kinaitwa vita ya laini. Vita ya laini ni kwamba Bigi akiwa tajiri, wale wanaomzunguka Bigi huwa wanakuwaga na vita kali kwamba nani anakaa karibu na tajiri. Sasa Aristotle akisema vita ya laini kama vile nilisoma, ndio maana nilicomment. Mimi naye hatuna shida yoyote. Ningekuwa na shida naye nisinge comment. Nilicomment na nilicomment kwa kucheka kwa sababu kile kitu Aristotle kila tukionana anasema. Atasema tunasema lazima aseme tu. Sasa hizi unaona kama umenipunguza, vijana wako wananiloga. Wananiloga sana, hawataki tu karibu na wewe. Sio kwa Aristotle sasa hizi kabadilisha sana style zake za town. Sasa hizi kama ushamuona anafanya biashara za viwanja, anafanya real estate, anauza sijui mara nyumba nini, yuko kwenye hizo biashara. Sasa hizo biashara za viwanja na nini huwa hazifanyiki Sinza. Viwanja Sinza viko wapi? Au Kinondoni. Nyumba nini inawezekana, lakini yeye anafanya zile plots zile mpya ambazo haziko huku, ziko kule nje kidogo ya mji. Kwa hiyo Aristotle most of times ukimpigia simu Bunju, sijui Boko, sijui yuko huko wapi mbali. Kwa hiyo kuonana na Aristotle mara nyingi tunakutana naye kwenye events. Yeah.
Okay, sawa. Tajiri, kesho tunaenda kuzindua EP yetu. Nadhani tutakuwa umeona watu wamekuwa invited wengi sana. Tumeona baadhi ya wasanii wakubwa. Lakini pia na imani pia umepata invitation, si ndio?
Ni kesho au mbona kama uko serious?
Ni kesho. Itakuwa Ijumaa. Ah, okay, sawa.
Upo serious?
Okay, sawa. Twende, lakini umepata invitation labda?
Kwa nini sipate?
Ah,
Nadhani naweza kuwa si moja kati ya watu wa kwanza kabisa. Alafu invitation haijaja kwa Fred, invitation imekuja kwa Too Much Money. Kwa Too Much Money watu watakuwepo pale, tunamsupport dada yetu. Unajua huwa tunasupport vya kwetu.
okay.
Pia hata mimi kwenye muziki wake nishawahi kumsupport sana, na hata leo pia naamini tunatakiwa tumsupport sana kwa sababu mimi naona anafanya vizuri sana.
Umepata nafasi ya kusikiliza labda EP?
So yeye niliwahi kuisikiliza. Mimi aliwahi kunisikilizisha kipindi cha nyuma. EP nyimbo moja moja zile. Sijasikiliza kama EP, zile nyimbo nishasikiliza. Kama ziko sita pale, najua EP na nyimbo sita kama sikosei. 6, 5, 7 hivi. Aliwahi kusema. Lakini nishasikiza nyimbo kadhaa. Nyimbo ni kali vibaya mno. Mimi nadhani Watanzania tu wamsupport binti yetu anafanya vizuri.
Sawa, lakini pia kuna vuguvugu bana la mdogo wetu Whozu pale. Limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Like kama Whozu kapigwa kibuti, tunamuona Tunda sasa hivi na mwanaume mwingine. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unasemwa kwamba huwa ni mshauri mkuu wa ile familia, na umedai kwamba mara nyingi wale huwa wanaachana mwezi mmoja ama muda fulani, afu mwisho siku wanakuja kurudiana.
Chini ya mwezi mmoja ni kweli.
Lakini pia kama kitu tunaona kitu kama kinakuwa serious fulani hivi.
Hapana, hakina userious wowote. Kwa sababu ugomvi wa saizi mmeuona zaidi nyie watu wengine kwa sababu kuna kupostiana na drama zimeenda digital. Lakini drama huwa zikiwa ziko kawaida hivi, hivyo vitu mbona ni vya kawaida, tunajua wanakosana mara nyingi. Ndio maana unaona hata juzi nilikuwa napiga story na Soudy Brown nikamwambia Whozu na Tunda, maneno yangu ni hiyo na siwezi kubadilisha. Kwa sababu ndio kitu ambacho nakijua, nimeshakuwa mtu wao karibu. Whozu na Tunda wanapendana sana. Na sio tu kupendana, pia wanaendana. Yaani wanaposema Mungu atakupa wa kufanana naye, Whozu alipewa na Tunda naye alipewa. Ni watu wanaoendana sana. Na Whozu nilikuwa namuona alipost picha yuko na binti mmoja. Nikamwambia Whozu, huyu binti unavyomjua, unavyompenda dada, akiamua kurudi ni jambo la dakika moja. Hivyo hivyo hata upande wa pili. Wale wanapendana sana. Kwa hiyo wakigombana nadhani tu wanaamua kutafuta. Whozu yeye anasema tukigombana bwana huwa tunaamua tu trend, si tufanyeje kidogo baadaye tunarudi. Lakini mimi najua wale kweli kugombana wao wanagombana kweli, lakini wanapendana sana. Kitu ambacho sisi tunashindwa sometimes kuingilia mambo yao ni kwa sababu tunajua wale wanaunganishwa na upendo kuliko kitu kingine chochote. Ndio wanafuata sasa mtoto na mambo mengine. Lakini wao at first place wanapendana sana. Kwa nini? Ukimdate Whozu au ukamdate Tunda, mimi binafsi, sasa ni maoni yangu binafsi. Nilisema juzi, mimi naona kama ni sawa na mtu ambaye anaenda kununua shamba ambalo lina mgogoro. Unaelewa? Yaani umejitafutia tu matatizo. Mwisho wa siku hiyo kesi utashindwa. Yaani mimi najua kwa sababu nimeshawahi kuona. Inaonekana nyie labda mnaona vikienda viral kama hivyo, lakini mimi huwa naviona.
Lakini pia kila mtu pale ana changamoto zake, kama ambavyo watu wengine kwenye mahusiano na changamoto zao. Kwa hiyo sisi mtu unaona watu wengi wanauliza kwamba mbona muwashauri, mbona muwaambii chochote? Tumeshashauri sana, tumeshasema sana. Ndio maana tunasema hawa siku akiachana siku 90 ndio tutajua imekuwa serious. Na tumeanza kuhesabia baada ya drama kwenda digital, ndio tumeanza kuhesabia siku. Tuko siku ya 16 leo. Zikifika siku 90 hawajarudiana, tutasema sasa hii basi imekuwa tofauti na miaka yote tulikuwa tunawajua. Na nilishawahi kusema hii kitu siku moja tulikuwa tunafungua duka fulani nadhani. Kipindi cha nyuma walikuwa wamegombana hivi hivi, nikasema zikifika siku 90 hawa miezi kama 6 iliyopita. Kipindi kitu tulihesabia siku ya 24 sijui. Whozu nyumbani kwake hayupo. Hajalala nyumbani. Kalala wapi? Kwa dada. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba wale wanaogombana ndio wanaopenda. Kwa hiyo tuache tu wale watarudia.
Kwa hiyo hao hizi drama zinazofanywa na hao watu ambao pia wamewachukua, namuona Whozu ana rekodi clip yuko na mwanamke kitandani, lakini pia tumemuona Tunda yuko na bwana mdogo fulani sijamjua jina. Wako serious au ni drama?
Sasa kuhusu Tunda sijui kwa sababu hajawahi kunitambulisha, hajawahi kuniambia chochote, sijui chochote kuhusu Tunda. Kama ambavyo wewe unaona na mimi naona hivyo hivyo. Kuhusu Whozu, Whozu ni mtu ambaye huwa ni msiri. Whozu alimdate Tunda karibu miaka 2 sijui 3, hamna mtu anayejua. Tumekuja kujua mambo yameharibika, watu wengine wamenyolewa nywele, sio wamefanyaje, ndio na sisi tumekuja kujua. Kwa hiyo Whozu kama anamdate yule mwanamke ambaye anampost au whatever, nadhani Whozu sijui, hajawahi kusema. Kwa hiyo mimi sijui kama ni kweli au ni drama, sijui chochote. Ila mimi ninachojua tu ni kwamba wamegombana. Hicho na uhakika ni kiko serious.